Ndio watu wawili
That's why two people
wakamkimbilia Bwana Yesu,
ran to the Lord Jesus.
wakamfuata huko wakisema, uturehemu mwana wa Daudi,
They followed him, saying, Have mercy upon us, Jesus, son of David.
uturehemu mwana wa Daudi.
Have mercy upon us, Jesus, son of David.
Ukisoma Mathayo 9:27,
When you read Matthew 9:27,
turehemu mwana wa Daudi, turehemu mwana wa Daudi.
have mercy upon us, son of David. Have mercy upon us, son of David.
Akaingia ndani ya nyumba, wakamwendea humo vipofu wawili, hawaoni, wamechoka kukaa kwa vichochoro kuomba sadaka.
He got to a room. They went to him, two blind people, not seeing. They were tired of begging for alms in the streets.
Kasikia Yesu anaweza kufumbua macho yenu haya, hata muende mkalime mashamba yenu
They heard Jesus is able. Open your eyes here, that you go and till your land,
ambayo mmeshindwa kuyalima kwa sababu ya upofu.
that you could not be able to till because of blindness,
Maana wamepata habari ya miujiza aliyofanya huko na huko na huko.
because they've got a report of the miracles he performed around.
Wakamkimbilia
They ran unto him.
Yesu,
Jesus
akawauliza, munaamini kwamba mimi naweza kufanya hili?
asked them, Do you believe that I'm able to do this?
Munaamini kwamba mimi naweza kufanya hili?
Do you believe that I'm able to do this?
Wakasema naam.
They said, yeah.
Munaamini kwamba mimi ninaweza kufanya hili?
Do you believe that I'm able to do this?
Kinachofanya kazi ni imani ya mtu.
What works is somebody's faith.
Wakasema naam.
They said, yeah.
Kule moyoni mwao, ikiwa alifufua Lazaro, kule moyoni wanaona ikiwa alifanya kwa yule na akafanya kwa yule,
In their hearts, if he resurrected Lazarus, in their heart they see if he did to that person and that other person,
basi hata upofu wetu utaondoka.
so our blindness too will go away.
Wakasema naam.
They said yes.
Akawaambia haya kwa imani yenu.
He told them, by your faith.
Akawagusa macho, akawaambia haya kwa imani yenu mpate kuona.
He tied their eyes and told them, by your faith you receive your sight.
Macho yao yakafunguka.
Their eyes were opened up.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani yenu haya mfuko.
By your faith.
Hapo napo tusomee
Read for us to that verse.
9:27 Mathayo, teremke hapo chini.
9:27 downwards, Matthew.
Yesu alikuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakapaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi." Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, "Mnaamini kwamba anaweza kufanya hili?" Wakamwambia, "Naam, Bwana." Ndipo aliwaguza macho akasema, "Kwa kadri ya imani yenu mpate." Macho yao yakafumbuka. Naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, "Angalieni hata mtu mmoja asijue." Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote.
And when Jesus departed thence, two blind men followed him, crying and saying, Thou son of David, have mercy on us. And when he was come into the house, the blind men came to him, and Jesus said unto them, Believe ye that I'm able to do this? They said unto him, Yea, Lord. Then touched he their eyes, saying, According to your faith be it unto you. And their eyes were opened. And Jesus straitly charged them, saying, See that no man know it. But they, when they were departed, spread abroad his fame in all that country.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawauliza, je, mnaamini naweza kufanya hili?
He asked them, do you believe I'm able to do this?
Sasa ni wewe imani yako mwenyewe.
So it's upon your faith.
Watu waone jambo hili linawezekana kweli.
People to see, is this matter truly possible?
Watu wawe na maswali, lakini je, wewe mwenyewe unaamini nini?
People to question, but do you believe yourself?
Moyoni una hakika Kristo Yesu ataniokoa na shida hii.
In your heart, you're certain Christ Jesus will save me from this problem.
Kinachofanya kazi ni imani ya mtu.
What works is somebody's faith.
Imani yako tena moyoni uwe na amani.
Your faith, again in your heart, have peace.
Usiwe na neno na mtu.
Don't have anything against anyone.
Moyo wako huo umesamehe.
Your heart to have forgiven.
Hauna vita, hauna uchungu, hauna neno.
No battles.
Amani na watu.
Peace with all.